Zari na boyfriend wake wa sasa huenda wameshaanza kuishi kama mke na mume ama wameshaanza kuyaishi yale maisha ya pamoja, kwa sababu kama unawafuatilia vizuri utapata kugundua kama namna fulani hivi hawa watu wanapika na kupakua, kutokana kwamba ni watu ambao mara nyingi ama muda mwingi wanaonekana wakiwa pamoja. Yaani hata ule muda wa kipindi kile Zari aliyokuwa anawapatia watoto wake sasa hivi haupo kabisa. Muda mwingi anakuwa na huyu mwanaume wake katika sehemu kadha wa kadha. Zari kipindi cha nyuma akitoka kazini unajua kabisa yuko nyumbani, kwa sababu kuna maposti mengi sana tupostia akiwa na watoto wake, mara ameenda kuwachukua shule, mara wakirudi anafanya nao. Yaani visa visa vingi sana katikati ya wiki huwa anavifanya na watoto wake, lakini siku hizi yani hakuna kabisa hiyo time na watoto, na yuko zaidi na huyu mwanamume wake. Sasa je, watakuwa wameshaanza kuishi pamoja? Swali hilo. Na nazungumza hivi kwa sababu pia kuna kitu ambacho ni kipya kabisa tumeanza kukiona kwa Zari na huyu boyfriend wake, licha ya kwamba anapigwa vita kweli, kila mtu anamwambia Zari unadate vipi na mwanaume ambaye jamani ni age ya mtoto wako wa kwanza. Sababu mwanaume huyu ana miaka 25, alafu ukimzungumzia mtoto wake wa kwanza mwaka huu hapa na miaka 19, yule nani Pinto, mtoto wa kwanza kabisa wa kiume wake Zari aliyezaa na marehemu Ivan the Don, mwaka huu hapa anatimiza miaka 19, ni mwezi wa 8 kitu kama hiko, kwa sababu mwaka jana alicelebrate birthday yake ya miaka 18, mwaka huu hapa na miaka 19, na boyfriend wake ana miaka mingapi sasa hivi? 25. Kwa hiyo you can see hapo wamezidiana ama wamepishana miaka mingapi, 6 ama mingapi. Kwa ni vitu ambavyo watu hawavielewi, lakini Zari amekuwa hasikilizi chochote kile, na sasa hivi ni kama ameanza kuiga hivi maisha ama lifestyle ya Kajala Masanja pamoja na Harmonize. Sasa sijui ameanza kuufuata ule ushauri watu walivyoanza kumwambia, na jana tumetoka kusogezea story kakwambia jamani, hivi Zari kwa nini asige mfano wa Kajala? Sababu Kajala ni sawa, kuna madhaifu mengi ama kuna mengi, changamoto nyingi amekutana nazo, lakini historia ya kuwa na wanaume wengi kwa wakati mmoja, yani hiyo haipo. Amestiki na mwanaume mmoja kwa muda mrefu, akiachana naye utakuta anaingia na mwingine naye kwa muda mrefu, kama huyu hapa ambaye ameingia naye sasa hivi Harmonize, tumemwona amefanya maamuzi magumu kabisa. No mara watu wanampiga vita kiasi gani kuhusiana na umri wake pamoja na wana Harmonize, makosa yaliyofanyika humo ndani, lakini ameweza kusamehe na sasa hivi ametulia na boyfriend mmoja tu ambaye ni mchumba kwa sasa, na wanaelekea kufunga ndoa siku za hivi karibuni. Sasa kwa nini Zari asitulie? Sasa pengine yale maneno Zari yamemuingia na yamemfikia huko alipo sasa hivi, ameanza kuigaiga kale ka lifestyle kale ka Harmonize pamoja na Kajala. Unafahamu Harmonize na Kajala sasa hivi wanaenda gym kwa pamoja. Hatushangai kwa sababu wao once tu tuliposikia kwamba wamerudiana tukamwona Kajala ameshaanza kuishi na Harmonize hata kabla ya pete, hata kabla ya nini, yani tayari alishabeba vilago vyake na kuenda kule kuishi naye. Na sasa hivi kwa kuwa ni wachumba, na unaona kabisa kwamba mambo yameongezeka zaidi, gym wanaenda pamoja, tayari bao zimebadilishwa, huyu anajiita husband, huyu anajiita wife, wakati bado kabisa hata ndoa, lakini wameshaanza kuyaishi yale maisha ambayo ni ya mume na mke kabisa. Na hata huku kwa Zari pia siku ya jana ameonekana na boyfriend wake wakienda gym, na ilikuwa ni usiku, ni jioni, kaona kwamba hao ni watu ambao wanaishi karibu karibu. Mara ya kwanza tuliambiwa huyu mwanaume anaishi Uganda, yani makazi yake yeye kwao ni wapi? Huko Iringa, amezaliwa Iringa. Yes, lakini anaishi sana sana kule Uganda. Makazi yake ni ya huko Uganda. Kule kuna ndugu, si kuna nini, na ndio maana mara nyingi sana Zari akienda Uganda kule lazima anakuwa na huyu mwanaume. Lakini sasa hivi naona kama sasa amehamia hapo hapo South Africa jamani, kwa sababu Zari sasa hivi yuko South Africa na huyu mwanamume pia anaonekana yuko karibu na Zari huko South Africa. Swali ni je, anaishi wapi? Jana jioni wameonekana wakiwa maeneo ya gym, na haya maisha ndio ambayo anayaishi Kajala pamoja na boyfriend wake huyu mchumba wake ambaye ni Harmonize, wanaenda gym. Bana, wamekuwa wakitrend kweli kweli, watu wanapenda namna ambavyo wanaishi, utani kwa sana. Kwa hiyo ni kama Zari mwenyewe anataka trend, yani anatafuta kile kitu ambacho watu wataanza kukizungumzia tena. Na ni kweli mimi mara tu baada ya kuona akasema, jamani, tumefikia huko, na boyfriend wake huyu ambaye yuko serious kweli kweli, kucheka kwake ni jamani, sijui mpaka achekeshwejwe. Lakini ndo hivyo, Zari mwenyewe amemzimikia.
Na nimeona kuna picha fulani wameipiga pia, ameitupia Snapchat yake Zari, namna fulani hivyo ameshikana mikono bana. Yaani ni bonge la huba ambalo liko kati ya wawili hawa. Sasa sijui ndo huyu ama tumtarajie ajaye, tumtazamie ajaye kwamba Zari ndiye ambaye atakayefunga naye pingu za maisha. Bana, kwa kumtazama zaidi Kajala kwa kitu kile ambacho amekifanya, sababu anamwambia tu Zari, umri wako huyo ni kama wa Kajala tu, lakini Kajala huyo hapo licha ya kwamba amepishana na Harmonize miaka mingi ni kama wewe tu. Basi fanya kweli, watu watanyamaza, watajua kabisa kwamba Zari kweli umedhamiria na umempenda huyo boyfriend wako, kuliko kaachana naye alafu akaja mwingine, hapo ndio utazidi kuharibu zaidi. Sasa Zari muda mwingi sana ambao amekuwa akionekana na huyu mwanamume ndio kitu kilichosababisha mimi niseme huenda wameshaanza kuyaishi maisha ya mke na mume. Sasa na wanaishi wapi? Yani hayo maisha wanaishi kwenye mjengo upi? Sababu unafahamu kelele zilipigwa sana kwa Zari kipindi kile, yule Kimbema, Zari alivyokuwa na tabia kuwapeleka wanaume pale nyumbani, ama ile nyumba ambayo ni Diamond Platnumz alinunua, tuseme sijui aliipangisha kwa ajili ya watoto wake kule South Africa. Yes, ilikuwa ni kwa ajili ya watoto. Watu wakamwambia wewe Zari huoni aibu? Nyumba ya mwanaume, nyumba ya watoto, nyumba ya Diamond Platnumz kwa ajili ya watoto, wewe unaanza kuingiza wanaume zako. Zari akaona okay, isiwe shida. Kipindi kile kile na kimbe wake akatafuta nyumba Pretoria, bonge la jumba, tukaona anaifanyia decoration, anaikarabati karabati, na baadaye akahamia akasema okay, sasa hivi nione mtu sasa anazungumza kuhusiana na mimi nini nini. Amekuwa akiwaingiza pia na hapo, japokuwa sio sana, lakini watoto wamekuwa wakipelekewa mababa tofauti pale Pretoria, ama yani kwenye ile nyumba mpya sasa ambayo kule watu walipiga makelele, akaamua kuondoka na familia yake kwamba mimi msione kwamba sina uwezo wa kuwa na nyumba nao vizuri sana. Sasa ngoja niende huko ambako naenda sasa hivi na nisikie mtu anaongea. Na kuanzia pale wala hakuna kilichozungumzwa kwamba oh, nawaingiza kwenye nyumba ya baba yao 1 2 3. Sasa hivi nyumba ya Zari kilichobakia tu ni kwamba watu wanazungumza watoto kubadilishwa mababa ama maanko ama baba wadogo. Maana Zari sio kwamba wapeleki pale nyumbani, japokuwa sio kwamba wanalala pale, ni sehemu nyingine, huenda wana makazi yao huko, huenda ni mahotelini, lakini pale nyumbani ni lazima wapajue tu. Na hawa watoto hata kwenye mahusiano yake na yule Ducky Stallion tulikuwa tunaona wanatoka out kabisa na watoto, yani Zari yule mwanamume pamoja na watoto Tiffah pamoja na Nillan wanatoka kabisa huko, wanaenda wanakula nini, wanamuita uncle. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo vilikuwa vikitokea. Kwa hiyo hata huyu mwanaume pia watu wamekuwa wakijiuliza kwamba huko South Africa yeye anaishi wapi, na inaonekana kabisa kwamba Zari muda mwingi sana yuko naye. Ina maana Zari muda na watoto sasa hivi anauputa. Yaani ni saa ngapi anakuwa na watoto? Kwa sababu ni mida ya jioni, maana ametoka kazini pengine amerudi tu nyumbani once, alafu wakatoka wakaenda gym. Na unaona kabisa hata usiku kulikuwa na kama kapati pati fulani hivi, ni kama walikuwa bar fulani hivi wana celebrate sijui kitu gani ama ndo hivyo. Yaani Zari amekuwa hivyo muda mwingi sana anautumia. Tumezoea kuona weekend ndo watu wanajirusha wanajiachia hivyo, lakini kwake imekuwa ni siku yoyote ile. Hapo ndo utaona ni namna gani anavyompenda huyo bwana. Lakini vipi kuhusiana na hii kuanza kwenda gym pamoja? Je, nayo naamini kwamba anamuiga Kajala ama anaiga mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala, kwa sababu kupitia lifestyle yao wawili wale ndio inawafanya zaidi wazidi kutrendi na wazidi kufuatiliwa. Sasa Zari na yeye anataka hiyo attention kwamba na yeye na mume wake huyo, boyfriend wake huyo, waanze kufanya mambo mapya mapya ili mradi waweze kuwa kwenye midomo ya watu kila siku. Achilia comment yako hapo, na huo muda ambao mara nyingi sana anautumia na huyu kuliko familia yake, una kipi cha kumshauri Zari hapo? Aha, twende sambamba kwenye upande wa comment, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.